Leo nataka nikuzungushe Strathroy just hapa karibu. Oh, na hata mkono. Leo nakufanyisha bike ride hapa Strathroy, left right. We hey, ningali na hata mkono juu ya kuzoea left, na hiyo ni shida kubwa sana kwa barabara juu anything can happen. Nataka nikuoneshe Strathroy wakati wa snow. Yeah, I think nipite hapa nisiingie kwa barabara saa. Oh, lakini kuna line ya bike, hata ningeingia tu bado ningekuwa sawa. So wakati wa snow, yes, ni a little bit challenging, lakini tunaona barabara iko safi, so hizo snow remover zimeshapita, zina clean barabara, na after ku clean barabara inakuwa safi. Sasa hata ukiona barabara inakuwa tu ni kama mvua ilinyesha na maisha ikaendelea. Sasa snow hata ikuwe mingi kiasi gani, haiwezi zuia kazi kufanyika, haiwezi zuia kazi kufanyika. Unaona, inapeana hiyo white decoration ya mzuri, lakini haiwezi zuia kazi yoyote ile kuweza kufanyika. Juu after snow, snow remover inakuja ina clean hiyo, iki clean basi barabara zinarudi kuwa safi. Ukiangalia mafasi ya ndani zitaendelea kuwa na snow hadi melt. Nafasi zingine bado ziko tu sawa, barabara zinaendelea na activities, mashughuli mbalimbali zinaendelea. So snow haiwezi zuia kazi kufanyika Canada wala kusimamisha activities, lakini kuna wakati huwa inakuwa mingi kiasi ya kwamba watu wanasimamishwa. Kuna wakati inakuwa mingi hadi watu wanasimamishwa. Kama juzi kuna sehemu za Montreal snow ilikuwa mingi kiasi ya kwamba highway zikafungwa, na baadhi ya magari zile zilipatikana kwa highway zili have kusimama, na unaangalia trailer, gari kubwa, cabin na trailer yake zinafunikwa na snow, zinafunikwa kabisa kiasi ya kwamba mahali mataa zinawaka tu ndio kunaonekana, na sehemu kidogo kidogo, sababu ni kikubwa, lazima utajua hii tu ni gari, inakuachia zile space zile unaweza ona. Na uzuri wa gari zao, ndio maana hizo matruck zao zimejengwa tofauti sana na zile ambazo sisi tunatumia Afrika. Unapata wengi wale matruck drivers wako na enough space kwa cabin, mahali anaweza lala, ako na friji yake hapo ndani, ako na chakula yake, kila kitu. So situation kama hizo haiwezi msumbua sana, sababu mahali kote kwenye atajipata atasimama, na hapo hapo kwa gari atamaliza kila kitu. Kuna ka kitchen yake kadogo hapo anaweza pika kwa gari na kadhalika. Ndio maana wao mara mingi huwa haisumbui sana ati vitu zitasimama nini, hapana. Na hiyo wakati inaweza fika wasimamishwe, Lakini baadhi ya vitu zitaendelea kutumika na kufanya kazi. Ubaya ni ile wakati ambao imekuwa mingi, inakauka na inaendelea kutoka. Unajua sio kila time ndio ina melt. Yeah. Ikiwa ndogo hivi ina melt, na ikikuwa mingi kuliko kumelt huwa inakauka, inakuwa mawe, na ikifikia wakati inakuwa mawe, hapo inakuwa ni very dangerous.
That me?
Ah, no.
Oh, sorry, my bad, brother.
Inakuwa ni very dangerous sababu haimelt but inakauka. So na ikifikia hapo baadhi ya vitu sasa, hapo nimepata activities mingi zinakuwa sasa, activities zinakuwa mingi, lakini iko dangerous pia sababu huwezi tembea juu yake ovyo ovyo gisi unajisikia, na bado inakuwa inateleza sana. Ndio hivyo, inakuwa inateleza sana. Na uzuri wake hata ikiwa wakati wa snow inaweza anguka, inaanguka, ikimaliza jua inatokezea, so weather inarudi kuwa sawa. Hello.
And I get closer. Hello.
Hello. Hao ni waandamanaji wetu wa posta. Hii ni wiki sijui ya pili kama sio ya tatu tunaelekea toka kukue na maandamano hapo posta. Wanataka mshahara uongezewe na wapewe contract mzuri. So kila pahali watu huandamana, lakini inategemea mnaandamana aje na mnaandamana kwa nini. Wakati mwingine Afrika tunaandamana sababu ya shida kabisa, na wengine wanafanya maandamano ambao unaangalia unasema we, hii ingekuwa ni Afrika, sioni kama tungekuwa na sababu ya kufanya kitu kama hiyo. Wale ambao waliona video yetu snow ikiwa almost all over, Nadhani wanaweza jirifaa kwa hii bado, sababu snow inapungua. Barabara ambazo zilikuwa zimefunikwa nusu, sasa hii unaweza ukaziona zote in full, na bado kando tu ndio kuna baki snow. So haiwezi zuia watu kutembea ama kufanya baadhi ya activities. Ni vile tu sasa kwa wale ambao pengine wanaweza taka kuenda kwa park, unapata park zote zimefunikwa. Sababu hizi sehemu zote mnaona kando. Seme kama hapa, tunaona hapa majani inaonekana, but hizo sehemu zingine zote kando zimejaa snow, ni barabara. Ni, oh sorry, ni grasses ama majani iko hapo, lakini hiyo majani imefunikwa. Na kama mnaweza ona baadhi ya mabati, kuna zile mabati zimewekwa kwa position ambao sio ya kulala sana, zimefunikwa kabisa, zimefunikwa kabisa. Na hizo zingine ndio kidogo unaweza ukaona ziko na space ya mabati, but hizo zingine zote ziko white, zimepigwa kala kweli kweli. Yeah. Leo niliamua nikupeleke na bike. Leo niliamua nikupeleke na bike, nikupe bike ride kidogo Strathroy after snow kiasi kikubwa. Unajua sehemu nyingi sana snow ilishuka kiasi kikubwa. Snow ilishuka kiasi kikubwa ambao naweza nikasema 10 centimeter. Yeah, sehemu mingi wamekuwa na 10 centimeter hapa around, na sehemu zingine tumeishia kuona 5 centimeter. I wish ningekuja na ruler niweze kupima muone hizo centimeters ama hiyo thickness ya snow. But hii ngali kidogo, sio ile inaweza ika melt, sio ile inaweza ikakauka. So hii iwezi ikawa mawe, but hii ni ile tu ina melt. Oh. Sijui nini haswa unaendelea kujifunza kwa hii channel. Kwa hiyo muda mdogo ambao tunazidi kuonesha Canada, kuna kitu unaendelea kujifunza ama ni sisi tunaendelea kushow off? Kuna kitu unaendelea kujifunza? Comment section below iko hapo juu yako, uweze kutujulisha kama kuna kitu umelearn. Na ikiwa bado we ni mpya kwa channel yetu, kumbuka kusubscribe. Ikiwa we ni mpya, kumbuka kusubscribe. Na ikiwa pengine huwa una watch, unafurahia video zetu na bado hujasubscribe, kumbuka kusubscribe. Najua unaweza ukapitiwa na unaweza kuwa pengine huwa una watch, saa zingine video zetu Pata ziko helpful, kumbuka kusubscribe. Kumbuka kusubscribe. Thank you guys. Hey, hello.